Bido the Story Writer na mimi DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment tunakuletea Taji la Mke Wangu sehemu ya 3. Bido akiwa ni mtunzi wa simulizi hii, DirectorOen nikiwa ni msimuliaji wa simulizi hii. Tunaendelea sehemu ya 3. Modo anamuuliza maswali Mateso juu ya sababu zilizomfanya mwanamke wa kaka yake asimuhitaji pale nyumbani. Swali alilomuuliza Modo ni kuwa, asa kwa nini alikuwa hakutaki? Au alikuwa anamnyatia nyatia nini? Modo aliuliza swali lililoendana na sambamba na utani fulani hivi. Mateso akajibu, wapi? Sema yeye ndo alikuwa akinipenda kimapenzi na mbaya zaidi mimi nilikuwa mdogo kiumri kwake. Ila sikuwahi kumwambia bro hata siku moja kuwa mkewe alikuwa akinihitaji kimapenzi. Na kabla ya kuendelea Modo alidakia, hapo ndipo ulipokosea Mateso mwanangu. Wewe ungemwambia tu kaka yako vyovyote vile ambavyo angekufikiria, wewe ungekuwa umeshashusha msalaba. Maana dada zetu hao wakikutaka kimapenzi kisha ukawakataa, wanaweza kuanzishia visa na kutangazia ubaya kila kona. Ehe, tuendelee mwanangu. Nilijisikia vibaya sana, sikuweza kumlaumu yule mwanamke maana alikuwa na sababu zake za kunikataa. Ndipo nilipoamua kukaa na yule kaka siku moja na kumwambia anisaidie pesa ya nauli niweze kurudi Kasulu. Ukweli alijisikia vibaya na hakupenda kuniona nikipata shida, kwani nusu ya maisha yangu nilishamsimulia na mengine alikuwa akiyashuhudia. Hivyo aliniambia nimpe siku mbili tatu hivi atafute nauli niweze kurudi nyumbani. Na kweli mara baada ya siku tatu kabla ya yeye kusafiri aliniita na kuniambia kuwa yeye hakuona sababu ya mimi kwenda Kigoma, ila kama niko radhi atanilipia gharama zote za kusomea ufundi washi katika chuo kimoja kilichopo Gongo la Mboto. Na kuhusu kukaa, kuna rafiki yake ambaye yeye alikuwa akiishi huko huko, pia ni mtu wa Kigoma, hivyo ameniombea nafasi nikaishi naye hadi pale nitakapokuwa nimemaliza mafunzo hayo. Sikuweza kupingana na mawazo yake maana alikuwa ni bora kuliko kurudi kijijini kwangu. Hivyo baada ya wiki mbili mara baada ya yeye kurudi Kigoma, alinilipia ada na nilianza mafunzo hayo huku nikiishi na rafiki yake ambaye alikuja kuwa kama kaka yangu, alikuja kuwa kama kaka kwangu. Nilikula na kulala kwa gharama zake na aliweza kunipatia visenti ambavyo vilinisaidia kwa kiasi kikubwa sana sana. Kwa hiyo huyo yuko wapi huyo kaka? Ila kuna watu wanaloza kipekee kwa kweli. Aliuliza na kujisemea Modo huku akionyesha shauku ya kutaka kujua kitu. Yupi sasa wamsemea, huyo wa mwanzo au huyo wa pili? Huyo hapa Gongo la. Aha, bado yupo hata sasa hivi tunaongea hapa, nimetoka kuongea naye muda sio mrefu. Ila sema yeye katoka sasa hivi yuko kibaruani. Alijibu Mateso huku akijiweka vema kwenye kiti. Oh, okay. Ikawaje sasa? Nilianza chuo. Kwa bahati nzuri huyu kaka ambaye nilikuja kukaa naye kwa mara ya pili naye alikuwa ni fundi ujenzi. Hivyo siku ambazo sikuwa na kipindi chuo alikuwa akinichukua na tunaongozana wote kuenda katika shughuli zake. Hivyo haikuniwia ugumu kujifunza kwa nadharia na kwa vitendo huku na huku. Nilianza kuiona kesho yangu yenye matumaini nikiwa na huyu kaka. Siku zingine, hasa siku ambazo nilikuwa nipo likizo, aliweza kuniachia kazi ndogo ndogo kama kupaka rangi kuta za nyumba na kuweka plasta katika nyumba za watu mbalimbali ambazo alikuwa akizisimamia. Nikajikuta zile pesa za malipo napewa mimi na nikimgeia anasema zinisaidie kwa mambo madogo madogo. Ukweli usiofichika, nilijihisi furaha sana hasa pale mama yangu alipokuwa akinitumia ujumbe kuwa amepokea kwa furaha sana pesa na zawadi ndogo ndogo ambazo nilikuwa nikizinunua na kuwakabidhi watu ambao walikuwa wakielekea huko. Ilifika wakati nikaamini ule msemo usemao kumpiga teke chula si kwamba umemkomoa bali umemuongezea mwendo. Hasa pale nilipokumbuka visa na kashinda za yule shemeji yangu wa mwanzo alokataa kuishi na mimi. Huenda bila yeye nisingeweza kuifikia hiyo hatua ambayo nilikuwa nimeifikia kwa wakati huo. Miaka ilisonga mbele na nilishahitimu mafunzo ya uwashi na bado mwongozo wangu mkubwa ulikuwa ni yule kaka aliyekuwa akiitwa Rahim. Nilikubalika na nilichaguliwa kuwa miongoni mwa wasaidizi wadogo wadogo wa ile kampuni ambayo alikuwa akifanyia kazi Rahim. Kampuni ambayo bosi wao alikuwa ni Mtanzania ila makazi yake alikuwa Ubelgiji.
Nilishukuru Mungu kwa hatua ambayo niliifikia. Nilijua si kwa uwezo wangu bali ni yeye ambaye alisimama na kunipigania, na hatimaye baadaye nilitafuta chumba kimoja na nilipanga maeneo ya huko huko Gongo la Mboto mwisho. Maisha rasmi ya kukaa peke yangu nilianza kupambana nayo, na ukweli ni kwamba kutokana na kazi zangu iliniwia vigumu sana kuendelea kuishi vile, hasa nyakati ambazo nikiwa nimebanwa na kazi. Kwa mfano, nilikuwa nikipata kazi zingine ambazo hunilazimu kusafiri labda kutoka Dar hadi Bagamoyo, na mara zingine tulikuwa tukitoka hadi nje ya mkoa kwenda kwa shughuli hizo hizo za ujenzi. Wakati mwingine nililazimika kukaa huko wiki moja ama zaidi ya hapo. Kwa hiyo wakati wote usalama wa mali zangu ambazo si kwamba zilikuwa nyingi, la hasha, bali hata kama namiliki kijiko cha thamani ya shilingi 100 za Kitanzania bado zilikuwa zinahitaji ulinzi na uangalifu wa hali ya juu. Si hivyo tu, kuna wakati nilikuwa nakutana na kazi ngumu sana zenye kunimaliza hata nguvu zangu, na nilijikuta nikiwa narudi nyumbani hali ya kuwa niko hoi. Wakati huo nikitamani kuoga, kulala na kutulizwa kiroho na kimwili pia. Alikohoa kidogo na kutema kohozi pembeni na kuendelea na simulizi yake ambayo wakati huo ilimfanya Modo ashike tama huku akimwangalia Mateso kwa jicho la huruma na lenye umakini. Kitu kikubwa ambacho huenda usiniamini ni kwamba hadi kufikia hatua hiyo ambayo niliweza kupanga chumba na kupata kazi za hapa na pale, sikuwahi kugusa mwili wa mwanamke yoyote yule kimapenzi hata siku moja, rafiki yangu. Na hapa aliongea Mateso kauli hiyo huku akichukua kidole chake cha shahada na kukilambisha mate na kukipaisha hewani akimaanisha kula kiapo. We, masiara bwana Mateso. Du! Alishindwa kuvumilia na kujikuta akichangia hoja hata kabla ya hoja ya kwanza kuisha. Amini nakwambia, wala si kwamba nakuongopea. Kwanza kwa nini kuongopee? Haya ambayo nakwambia ni ya kweli kabisa Modo. Kwa hiyo ikaweje sasa ukampata shemeji yetu? Aliuliza Modo kwa bashasha na shauku ya kutaka kujua ambacho kiliendelea kuhusu Mateso. Basi nikaona hata ile nguvu ya kushinda nafsi yangu juu ya kutamani kuwa na mwanamke ilinishinda, hivyo sikuwa na jinsi, niliamua kufanya utaratibu wa kutafuta mke. Ukweli ni kwamba sikupenda na sikutaka ile tabia ambayo vijana wengi huifanya, ile ya kudangadanga mara leo hapa, kesho kule, kesho kutwa sehemu nyingine. Ukiangalia nilijifunza mengi kutoka mama yangu, hivyo sikutaka na mimi nije kuwa miongoni mwa wanaume wenye kuwafanya wasichana ama wanawake wakamwaga machozi kwa ajili yangu. Aisee, nilihofia sana, maana wahenga walisema mtenda hutendwa. Kwa kuwa sikupata muda wa mara kwa mara kwenda Kigoma, niliamua kumwagiza yule kakaangu wa mara ya kwanza kuwa akienda safari nyingine akanipelelezee pale kijijini kama kuna binti naweza kumuoa, ili kama angebahatika kumuona basi niende na nikafanikishe mazingira ya kufanya hivyo. Kwa bahati mbaya, mara baada ya kufika kule alikuta mabinti wa pale kijijini kwetu wameshaposwa na wengine wameolewa kabisa. Hivyo alimpa kazi babake mdogo ambaye alikuwa akiishi kijiji cha jirani amtafutie msichana ambaye angenifaa. Miezi takriban 5 baadaye nilipata taarifa kuwa tayari msichana yupo, hivyo wanasubiri uwepo wangu tu yatimie yaliyopangwa. Sasa labda nikuulize swali. Kwa nini uliamua kwenda kuoa huko mbali kote? Japo natambua kuwa wewe ni mwenyeji wa huko Kigoma. Kwani huku tunaishi wanaume tu? Modo aliuliza na kuchomekea swali ambalo mwisho likawaacha wote na kicheko. Modo, na matatizo wewe. Si kwamba huku hakuwepo wanawake, ila nilijisikia na kuona fahari tu kwenda kuoa nyumbani. Si unajua kila mtu huwa na chaguo lake la mwanamke wa kumwoa, lakini pia zimu likujualo halikuli likakwisha. Ndiyo, hilo sipingi mwanangu. Basi mimi ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mwanzo sikuenda mimi, bali niliagiza pesa ambazo ndugu zangu walizipokea na kwenda kutoa barua, na muda si mrefu barua ikajibiwa na nilikubaliwa kuoa katika ukoo ule. Na vipi kuhusu mwanamke mwenyewe, ulijuaje kwamba labda yuko hivi ama vile? Yaani mweupe au mweusi, na kuhusu mambo yetu yale kama anayo au hukuhofia kuuzia mbuzi kwenye gunia mwanangu? Modo, unajua kuna vitu ambavyo hutakiwi sana kuvipa kipaumbele. Mimi nakwambia kama rafiki yangu, maisha ya ndoa ni zaidi ya fashion na maigizo. Sio naona maanisha nini? Ni hivi, mara baada ya yule msichana kupatikana, walifanya utaratibu wa kuniletea picha. Nilimuona kupitia picha na hata baba yake mdogo wa yule kaka ambaye alipewa mamlaka ya kumtafuta huyo dada alinithibitishia kuwa huyo ndo binti mwenyewe. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyomuona tu kwa mara ya kwanza, kwa kweli picha yake ilinibariki na sikusita kuzichanga hizo pesa kwa ajili ya kuenda kutoa posa na kutanguliza mahali. Na nilitoza pesa kubwa tu ya mahali baada ya kudai kwamba binti yao alikuwa ni bikira. Hivyo nami nilifurahi kusikia hivyo, maana mimi mwenyewe sikuwahi kumjua mwanamke kabla. Hivyo niliamini kuwa tutafundishana, kuelekezana na kuthaminiana kwa hali na mali hadi pale mauti yatakapotutenganisha. Hadi pale mauti yatakapotutenganisha. Miezi 6 baadaye, mara baada ya kutoa posa na mahari nusu, nikiwa nimeambatana na kaka zangu wote wawili na baadhi ya watu wengine wachache ambao wanaishi huku Dar, tuliongozana na kuelekea Kigoma kwa ajili ya mimi kwenda kupata jiko. Siku 2 kabla ya kuoa rasmi, nilipewa mafunzo ya ndoa ambayo fundishwa na mchungaji wa kanisa letu pamoja na ndugu zangu. Mafunzo ambayo yalinisaidia sana Modo, maana sikupata sana ugumu siku ya kwanza nilipokutana na mke wangu Methodia. Hatimaye siku ambayo kila mmoja wapo mwenye kusikia na kuguswa kwa namna moja ama nyingine iliwadia, na katika kanisa la Lutheran ndoa yetu ilifanyika kwa sheria na taratibu zote za imani yetu. Ni siku ambayo nilijawa na furaha isiyo na kifani kuitwa mume wa mtu na mke wangu Methodia kuwa mke wangu wa milele. Itaendelea.
Husna Mo, asante sana kwa sababu katika sehemu ya kwanza ya simulizi Najuta Kuolewa una comment ukisema, yani wewe kaka unagusa sana moyo wangu, Mungu azidi kukubariki. Asante Stella, asante Franklin Shindende ukiwa umecomment katika sehemu ya kwanza ya Najuta Kuolewa ukisema shukrani kaka. Fidia Prince Bonge, asante sana mwanadada, ulipotea sana kwenye comments, sijui ulienda wapi, lakini unasema I really love this story, thank you so much director. Ni katika Morose sehemu ya 21 umecomment. Fatuma, asante, unasema mimi ni Fatuma, nashukuru sana. Ni katika sehemu ya pili ya simulizi ya Kosa la Nani unakuwa umecomment. Asante sana Benes Harun, umecomment katika sehemu ya kwanza Najuta Kuolewa, umesema nice. Asante sana, asante sana Fatma Kombo, asante sana Mashallah Oman, unasema asante kwa simulizi mix nzuri. Ni katika sehemu ya tatu ya Najuta Kuolewa. Brother Scorpion umesema thanks D Owen, good job together much much all the time. Ni katika sehemu ya pili ya Kosa la Nani umecomment Brother Scorpion, na umeendelea kucomment zaidi na zaidi. Clarice Kaebwa, asante sana, unasema baba wa kambo ni balaa. Ni katika sehemu ya pili ya Najuta Kuolewa. Asante sana Nairat Rajab kwa comment yako katika sehemu ya 32 umesema simulizi nimeipenda sana. Asante sana Daniel Oliver, asante sana wadau wote wote ambao mnaendelea kucomment ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Na kama bado hujaanza kucomment basi comment leo na sisi tunakuwa tunakushukuru. Lakini pia usisahau kulike, lakini pia kushare simulizi zetu kadri tunavyozidi kuwafikia watu wengi zaidi, na ndivyo tunavyopata nguvu ya kuweza kuandalia simulizi bomba kama hizi ambazo mnaendelea kuziona siku hadi siku tunazokuwa tunawaletea. Naam, usikose kuungana nami katika pia simulizi ya Kosa la Nani ambayo nimeisimulia, ikiwa ni simulizi moja nzuri ya kuburudisha na kusisimua. Tukutane katika sehemu ya tatu kuweza kuendelea na simulizi hii ya Taji la Mke Wangu. Asante, mimi nawe tena katika sehemu ya tatu ndani ya Taji la Mke Wangu.
Mimi ni Director Owen, lakini ni utunzi mzuri wa Nada Bido Makunya kutoka Simulizi Mix Entertainment. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 4 kuweza kujua maisha gani yaliendelea au nini kilichoendelea kwa Mateso mpaka leo hii awe ni mwenye kumwaga machozi mwanaume mzima mbele ya mwanaume mwenzie. Mimi Director Owen kutoka Simulizi Mix Entertainment. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix sasa hivi ili usikose matoleo yajayo na simulizi nyingine nyingi mpya ambazo zitaendelea kukujia. Usisahau kwamba mwanadada Bido Makunya ni mtunzi wa simulizi moja nzuri sana iitwayo Salma. YouTube sasa hivi search Salma 01 utaweza kuipata simulizi hiyo iliyotungwa na mwanadada Bido Makunya, nikiwa nimeisimulia mimi mwenyewe Director Owen, uweze kupata kuburudika na simulizi hiyo yenye kisa kizuri sana sana sana, Salma. Mimi na wewe tena katika sehemu ya 4. Asante.